Like my soul thrives in your light. But how
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Adamu West, ni mmoja wa wafanyakazi wa Icon TV naiwakilisha Dar es Salaam. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Icon TV tunawatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Leo kulikuwa kuna kesi namba 28 pamoja na kesi namba 13 ya Ali Saleh. Namba 28 ni ile ambayo ilihusiana na ruzuku za chama iliyofunguliwa mwaka jana na hao waliojiita bodi ya wadhamini, kesi ambayo maamuzi ya mahakama leo hii yaliifuta hiyo kesi mara baada ya hao ambao wanasema wao ni wadhamini kuomba kuiondoa hiyo kesi. Waliomba kuiondoa kwa sababu wanasema nia sasa hivi ya kuendelea na hiyo kesi namba 28 ya mwaka 2017 haipo. Kwa hiyo mahakama ikaiondoa. Lakini pia tulikuwa tuna kesi ya Ali Saleh ya kuhusiana na wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Kesi hiyo na yenyewe ilikuja leo kwa kusikilizwa, ambapo wakili wa serikali alikuwa akimalizia hatua ya uulizaji maswali ya madodoso, wanaita cross examination kwa kitaalam. Na kimsingi leo wakili wa serikali amehitimisha safari ya siku 5 ya uulizaji wa maswali hayo kwa shahidi ambaye ameletwa na Ali Saleh kutoa ushahidi upande wa Ali Saleh. Kama kawaida, kama mlivyomsikia, shahidi kaendelea kusema kwamba yeye amekuja kutoa ushahidi wake wa kumuunga mkono Ali Saleh, lakini hakubaliani na yale aliyoandika Ali Saleh kwenye hati ya madai ambayo iko mahakamani. Yale aliyoeleza Ali Saleh yeye hakubali, japokuwa ni shahidi wa Ali Saleh kwenye kesi hii na amekuja kuunga mkono hoja za Ali Saleh. Kwa hiyo leo hii mahakama imeamua kuahirisha kesi hii mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 7, na siku hiyo ndo tutakapofungua kesi upande wa mdaiwa namba 2 na namba 3 kwa ajili ya uulizaji maswali kwa huyu shahidi aliyetoa ushahidi kwa ajili ya kujenga kesi ya Ali Saleh, huyu Bashange.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.